Kwa hiyo ili Wayahudi waliokuwa Shushani waokolewe, tunamhitaji Esther.
Amina.
Tunamhitaji nani?
Esther.
Sababu ndiye aliyeitwa.
Yes.
Yaani kwenye ile nafasi aliyokuwa ameitwa ni nani?
Ni Esther.
Esther.
Amen.
Asipoomba, asipofunga na asipoenda mbele ya mfalme, hatutoboi.
Yes.
Kwa wengine wote ombeni, ila mkimkosa Esther. Ndio maana nakwambia leo nakupa ufahamu wa rohoni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yes. Watu tunasema Mungu umeitwa.
Amen.
Ukitaka kujua kama Mungu amekuita kuombea nchi, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Atafanya kama alivyofanya kwa Ibrahimu. Mungu alimfuata Ibrahimu. Ibrahimu alianza kuombea Sodoma kabla watu wa Sodoma wenyewe hawajui nini kinaenda kutokea, kabla hata Lutu hajajua nini kitakachotokea. Mungu ashaenda kumwamsha, wewe amka, nasikia nifanye 1 2 3, unasemaje? Ibrahimu ndo akafanya maamuzi na Mungu. Na kwa sababu Ibrahimu aliomba akufikia mwisho, Mungu akaokoa mtu mmoja. Sema amen.
Amen.
Mungu akaokoa mtu
mmoja.
Na hata hivyo ni kumshukuru Mungu, sababu maombi ya Ibrahimu alijibiwa. Ukiona Mungu anakupa mzigo na familia yako na auombi, wewe umeitwa ila umekataa kutafuta uso wa Bwana. Mungu anataka uombee maisha yako na hauombi. Kuna vitu haviwezi kufanyika mpaka umefanya nini? Mpaka umefanya nini? Mpaka umeomba. Tumalizie Yoeli sura ya 2, sura ya pili mstari wa 12. Nikuonyeshe Mungu alivyo wa ajabu sana. Leo tunataka tukaombe toba juu ya maisha yetu. Hiyo dhambi inayokufarakanisha na Mungu, mwambie Mungu akusamehe. Yoeli 2:12 mpaka 13 anasema, lakini sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. My God. Hallelujah.
Amen.
Usipoelewa hichi kipengele hautakuja kuomba toba ambayo itakuvusha. Anasema hivi, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Mnawakumbuka watu wa Ninawi? Mungu alitoa tamko, Ninawi utaangamizwa. Alimtuma Yona. Ila wale jamaa walifunga na kuomba paka mtoto anayenyonya, paka mbuzi, paka punda, paka mfalme, wote wakavaa nguo za magunia. Mungu akagairi. Ninawi haikuangamizwa. Haleluya.
Amina.
Kitu ambacho nataka ukifahamu ni kwamba Mungu kama alikuwa anataka kuiangamiza Ninawi, hakuwa na haja ya kuwapa taarifa. Sema amen.
Amen.
Yaani ukishaona Mungu amekupa taarifa, Hezekia Mungu alimpa taarifa, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa. Mungu akishakupea taarifa, maana yake hana mpango wa kukuangamiza.
Amina.
Anataka wewe ndiye uamue.
Yes.
Hezekia alivyoona huu upepo naelekea kufa, akaamua kumlilia Bwana. Biblia inasema Hezekia alimlilia Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka, remember me Lord. Ikiwa watu wangu, yani Mungu anasema hivi, kuna kitu kinataka kutokea.
Amen.
Ila ikiwa watu wangu watasimama, hiki kitu hakitatokea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niwaambieni kuna mambo mengi yanatokea kwa sababu wale watu ambao Mungu alitarajia waamke hawakuamka.
Yes.
Kwa nini hawakuamka? Kiburi.
Amen.
Nini?
Kiburi.
Kiburi.
Amen.
Jamani, kuomba toba inahitaji unyenyekevu.
Yes.
Kwa sababu unasema babako ndo amekuudhi, alafu Mungu anakuambia ombea toba familia nzima. Inahitaji nini? Inahitaji nini? Unyenyekevu. Baba jinsi alivyonikwaza alafu nikaombe. Lakini ndio Mungu anasema hivyo kwamba hicho unachokitaka lazima kwanza mkaombe rehema za Mungu. Sasa angalia hapa kwenye Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 anasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Haleluya.
Yes.
Jamani, leo natamani mtu mmoja akanielewa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu huwa anagairi nini? Mabaya.
Mabaya. Amen.
Ukiona jambo baya limemtokea mtu, yule mtu hakunyenyekea.
Yes.
Anenielewa aseme amen.
Amen.
Samahani, naomba nionyeshe kitu kimoja cha ajabu kimo kwenye Biblia humu. Kimoja tu. Haleluya.
Amen.
Tufungue Wafalme wa Kwanza. Tena kitu kimoja cha ajabu sana. Leo nataka upate ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa nini?
Rohoni.
Wa rohoni.
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Sikuwa na mpango wa kuongea, lakini natamani tu nikuonyeshe. Tumefika?
Amen.
Kila mtu sasa, ili huu ufahamu upate, utakusaidia. Kuna siku utakusaidia. Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Tumefika? Ngoja nianze mstari wa 25.
Amen.
Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea, akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Mstari wa 27. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo. Sasa haya maneno hatuna muda, lakini yanaanzia mstari wa 17 mpaka wa 24. Mungu alimpa neno Eliya, nenda umwambie Ahabu mwisho wake umefika, kwa sababu ametenda dhambi, amefanya mambo mabaya na anakwenda kufa vibaya pia. Angalia sasa mstari wa 27. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Hili neno kujidhili maana yake kujinyenyekesha. Haleluya.
Amina.
Angalia anaposema, basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo yote juu ya nyumba yake. Kati ya kitu cha ajabu kwenye Biblia ni huu mstari. Ahabu alifanya maovu mengi, na Mungu akamtuma Eliya nabii kamwambie jambo hili na hili na hili linakwenda kumpata. Ahabu aliposikia, Biblia inasema akavaa magunia, akaenda kwa upole, akagaragara. Mungu akamwambia Eliya, hivi hauoni alivyojinyenyekesha? Sitaleta wakati wake. Hivi umewahi kusoma Biblia ukaona mambo aliyofanya Ahabu wewe? Watu wa Mungu, hamna kitu Mungu anapenda kama unyenyekevu. Huwezi ukanielewa. Ila nimesoma Biblia, nimeona kuna watu hawakustahili. Yaani kuna watu Mungu alikuwa hawaangamize, ila waliponyenyekea. Ndio maana kwenye ile Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kuna mahali kuna siku moja taifa la Israeli walikuwa wamemkosea Mungu, na Mungu akamtuma nabii akamwambia, hiyo vita mnaoenda mnaenda kupigwa, na tayari wameshazungukwa na maadui. Wale watu wakajinyenyekesha mbele za Mungu, akamwambia Mungu, ni haki kweli tupigwe na hawa maadui kwa sababu tulikukosea. Kitendo cha wale watu kumwambia Mungu umetenda haki kuruhusu tupigwe, Mungu akasema kwa kuwa mmejinyenyekesha nawapa ushindi.
Amen.
Hivi sio kama kuna mtu niko naye vizuri? Hebu imagine mambo mangapi yanaendelea in our nation today,
Amina. Amen.
lakini tunabisha na huenda ni haki. Nani anayejua? Haleluya. Yaani huenda everything that is happening sisi tumehusika na ni haki yatupate.
Amen. Amen.
Lakini tukienda mbele za Mungu tunaenda na maombi ya mamlaka.
Yes.
My friend, utachemsha. Utachemsha. Kuna vitu maombi ya mamlaka waga ya solve. Humility. Baba, kwanza tunakushukuru hata kwa haka ka upepo. Haleluya. Danieli alimwambia Mungu, Mungu tumekutenda dhambi. Hivi soma Biblia, Danieli alikuwa mtakatifu aliyepitiliza. Alijitenga mpaka na vyakula vya mfalme. Lakini kuna siku alivyoenda mbele za Mungu, hakusema Mungu nchi yangu imetenda dhambi, alisema wote na mimi. Hivi nani ananielewa asubuhi ya leo?
Amen.
Alisema Mungu tumekutenda dhambi.
Amen.
Dada mmoja alikuwa ananipa ushuhuda, Mungu amemtendea mambo makuu sana. Kwa dada mmoja Mungu amemtendea mambo ya ajabu sana. Alikuwa ananipa ushuhuda. Alipita nyumbani mwaka jana I think.
Yule dada akaniambia kuna mambo alikuwa anaona hayaeleweki kwenye familia yao. Baadaye akasema ila lakini ni nini? Akasema nilijisikia msukumo wa kuomba tu toba. Haleluya.
Amen.
Hey, ya. Ndani kama ya wiki moja mambo Mungu aliyotenda kwenye familia yao yalikuwa sio ya kawaida. Sasa shida wengi huenda umewahi kuomba toba ila umewahi kunyenyekea kwamba Mungu, hii hali tunaopitia. Sasa wengi tunapenda kulalamika. Tunamlaumu Mungu, tunalaumu wazazi, tunalaumu watumishi, tunalaumu viongozi. Kumbe wewe ndio tumemkosea Mungu. Alafu unashangaa Mungu anakuwa kama yuko kimya. Mnasema huu mwezi hautapita na unapita. Mnasema huu mwaka Mungu atashusha moto na watu Mungu hawashughulikii. Umewahi kuonewa wewe? Unaonewa, alafu unaingia chumbani unaomba maombi yote, na yule aliyekuonea anazidi tu kukuonea. Hivi unajua kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28, kati ya baraka Mungu amesema adui zako wanaokuja kwa njia moja watapigwa, si ndio?
Amen.
Na kutawanyishwa kwa njia ngapi?
7.
Alafu ile baraka inaletwa na utii, inaletwa na nini?
Na utii.
Sasa inatokea wewe kuna maadui na hawapigwi na hawatawanyishwi kwa njia saba. Haleluya.
Amen.
Baadaye kwanza uanze kutrace, au kuna sehemu sijamtii Mungu, kwambie Baba basi nisamee Mungu, have mercy. Hawa watu mbona wamenikalia kooni kiasi hiki? Unainuka, Baba neno lako limesema. Unakemea, unaambia maadui wapigwe watawanyishwe, kesho bado wapo. Kuna kitu kinawapa uhalali. Kuna kitu kinawapa nini?
Uhalali.
Leo nataka tukamwombe Mungu toba, lakini pia tujinyenyekeshe. Anasema lalueni mioyo, msilalue mavazi. Anasema Mungu huwa anagairi mabaya. Mstari wa 14, mstari nimeufurahia sana jana huu. Anasema ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Ah, haleluya.
Amen.
I say Nabii Yoeli. Yaani anawaambia hivi, Mungu kweli ameshasema. Sio tu kwamba Mungu alikuwa amesema, wakati huo alikuwa wako kwenye hali mbaya. Yaani hii Yoeli sura ya kwanza anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Hivi maana kupitia changamoto juu ya changamoto. Yaani ulivyoenda kazini umepoteza hela, umerudi kale kaliko kwa kamebakia, umenunua unga, umenunua na mboga, uko unapika, ile muda wa kupakua unamwaga mboga inamwagika. Unasema basi ngoja niende kwa fulani akanikope. Ile uko unaenda unakimbia usiku gizani unachomwa na mwiba. Ndio hichi, yani kilichokuwa kinasazwa na tunutu kinakuja kinaliwa na nzige. Yaani bado hawajarecover from nzige, yanaliwa na parare. Ndio maana baada ya watu kuomba toba, hiyo Yoeli 2:25, Bwana akasema nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Haleluya. Akamwambia ninaleta urejesho, kwa sababu wale watu waliingia kwenye toba. Mungu akasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu. Mtu mmoja aseme amen. Waliingia kwenye toba. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kimeondoka kwenye maisha yao kwa sababu ya dhambi, Mungu akawarudishia.
Amen.
Tunamkumbuka Samson.
Yes.
Alivyoomba rehema, Mungu alimrudishia nguvu zake.
Amen.
Mwana mpotevu alivyorudi kwa baba yake akaomba rehema, alirudishiwa nafasi yake.
Amen.
Hakufanywa kuwa mtumishi.
Yes.
Alirudishwa kuwa mwana.
Amen.
Akapewa vazi, akavalishwa pete. Kwa nini? Ameomba toba na amenyenyekea. Watu wa Mungu, hakuna kitu Mungu aweza akakurudishia kama ukiamua kuomba rehema.
Amen.
Kama ukiamua kunyenyekea, Mungu aga anafanya restoration.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Miaka iliyoliwa, miaka iliyo, mimi nilishaga kataa Mungu asinirudishie kwa sababu ndivyo amesema atarudisha.
Amen.
Ila anarudisha, kuna utaratibu.
Yes.
Kuna utaratibu.
Amen.
Kama ulitenda dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka. Baada ya utukufu wa Mungu na ulinzi ukaondoka. Ulinzi ulivyoondoka vikaanza kuliwa na tunutu na madumadu na parare. Sasa kwenye mchakato unatakiwa urudi kwanza uombe toba. Dhambi ile iliyoondoa utukufu Mungu aishughulikie ili utukufu urudi.
Amen. Amen.
Utukufu ukirudi haurudiki peke yake. Haleluya.
Yes.
Kuna mambo pia yanarudi na ule nini? Ule utukufu.
Utukufu. Amen.
Daudi alivyoomba toba, Mungu alimtumia yule yule Bathsheba kumpa mfalme Sulemani.
Amen. Amen.
Unajua neema ya Mungu ni ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Yaani yule yule Bathsheba ambaye alizaa mtoto na alikufa yule mtoto. Mtoto alizaliwa, Mungu alimwambia lazima mtoto atakufa.
Yes.
Lakini Daudi akaomba rehema. Mungu alikuja kumtumia mwanamke yule yule ndiye alimzaa Sulemani.
Amen. Amen.
Na Mungu ametembea na Sulemani kama vile ametoka kwenye historia iliyo nzuri. Kwa nini?
Amen.
Babake aliomba toba.
Amen.
Aliomba rehema. Hivyo watu wa Mungu, mnaonaje leo tukiomba, tukinyenyekea tu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaonaje wiki ukienda tu kaamua kunyenyekea? Watu wa Mungu, kuna vitu tunaviishi, it sio haki yetu. Lakini nani anayejua kwamba kuna mahali ulimess up?
Yes.
Kuna mahali kwenye familia yako kuna mtu alimess up.
Amen.
Kuna mahali kwenye nchi kuna mtu alimess up. Kuna watu walimkosea Mungu. Basi utukufu ukaondoka. Ile nuru iliyokuwa imeanza kupambazuka ikazimwa. Pwa. Asi tunafikiri ni shetani aliyeizima. Kumbe kuna dhambi imeondoa utukufu.
Yes.
Utukufu umeondoa ulinzi.
Amen.
Nani anajisikia leo Baba nataka ni hawa watu wa Yoeli nimewapenda sana. Haleluya.
Amen.
Walirudi.
Yes.
Waliomboleza, waligaragara. Watu wa Ninawi walirudi.
Amen.
Kwa sababu Mungu waga anagairi mabaya.
Amen. Yes.
Mwenye masikio na asikie.
Amen.
Anasema haelewi. Wale watu hawaelewagi. Wasubiri malaika ashuke. Haya. Bwana ndo ameshasema. Haleluya.
Amen.
Mwambieni watu wa Mungu, baada ya kutafakari somo jana nikagundua toba ina nguvu ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Hamna kitu kibaya kama Mungu ndiye amekuwa adui yako. Mungu ndiye amekuwa nani?
Adui yangu.
Sasa utasaidiwa na nani? Jikague vizuri kwenye yale mambo ambayo unaombea na ni kama unagonga hewa. Anza na huu mstari asubuhi ya leo.
Amen.
Baba, leo naamua kutubu. Nenda wiki hii, jifungie chumbani kwako, mwambie Mungu mambo ambayo ni wewe na yeye mnayajua.
Amen. Amen.
Ngoja nitoe mfano ili unielewe. Sasa mimi pia nafundisha neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwenye Biblia kuna aina nne za msamaha. Leo sitaziongelea. Ila aina mojawapo ni msamaha wa milele. Hapo ukishaokoka umesamehewa msamaha wa nini?
Amen. Wa milele.
Wa milele.
Amen.
Ila kuna ule msamaha wa kuachiliwa. Msamaha wa kufanya nini?
Wa kuachiliwa.
Huo ndio wengi tunauhitaji.
Amen.
Ila kuna ule msamaha wa kuachiliwa. Msamaha wa kufanya nini?
Wa kuachiliwa.
Huo ndio wengi tunauhitaji.
Amen.
Yaani hapo ulipo unaweza kuwa hujaachiliwa na mbinguni ukaenda. Kwa sababu msamaha wa dhambi kwenye roho yako ni wa milele.
Amen. Amen.
Ila kwa mfano, jana nilikuwa nawaza huu mfano. Nimemwachia mtoto wangu funguo za chumba changu. Sawa? Huwa anaingia chumbani, kuna game anacheza, anafanya nini? Alafu siku ya siku nikakuta mimi natoka kazini, nikakuta ameingiza mtaa mzima marafiki zake wote amewaingiza kwenye chumba changu. Tuko pamoja tu Mungu. Wamechafua, wamevuruga vuruga, mtoto wangu nitamwambia mwanangu umenikosea. Na yeye ataniomba nini? Msamaha.
Msamaha.
Na kweli nitamsamehe na nitaendelea kumpenda. Ila kesho sitamwachia ufunguo wake.
Amen.
Tuko pamoja tu Mungu.
Yes.
Kwa hiyo faida aliyokuwa anaipata kwa kuingia chumbani kwangu hataipata tena.
Amen.
Nimemsamehe lile kosa ila sijamwachilia.
Amina.
Hivi ni vitu ambavyo lazima uvielewe. Sababu kuna mwingine okay, kuna watu wengi hata uende umekaa hapo, mwe kufundishwa mafundisho ya neema.
Yes.
Hii I thank God. Kuna siri nyingi mpaka sasa hivi naendelea kuzijifunza. Sema kitu tuko kwenye neema tuna msamaha wa milele. It is not true. Huo msamaha wa milele ni wawe kuingia mbinguni. Ndio maana Yesu alisema hivi, msipowasamehe watu makosa yao na baba yenu hata wasamehe.
Amen.
Ule msamaha unaoongelewa pale sio msamaha wa dhambi. Sio ile dhambi ya wewe kutokukuingiza wapi?
Hivi kuna mtu leo ananielewa asubuhi ya leo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kuna wakati ukianza kufuatilia maisha yako unaona kuna vitu hujaachiliwa. Usipowasamehe watu na wewe Mungu akusamehe.
Yes.
Yaani ndio maana kama umekaa hapa na kuna mtu hujamsamehe, kuna maombi mengi sana hutakuja kujibiwa.
Amen.
Ndio maana vita kubwa sana shetani atakupiga, anawapiga wapendwa ni kuwapa makwazo.
Yes.
Unaweza kuwa umekaa hapa na kuna mtu hujamsamehe. Huenda hata hajakukosea direct, ni kiongozi tu wa nchi, ila umembeba. Haleluya. Alafu unaingia kwenye maombi ya kuombea nchi. Mungu anasema acheni hizo njia zenu mbaya kwanza, ndio nitawasikia. Niwaambie tena, nimetafakari hili somo nikasema Wakristo wengi hata sasa hivi kwenye nchi tuko mwilini. Tuko mwilini. Huwezi ukanielewa. Hili sio neno la kila mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ila maombi ya matengenezo huwezi kuyafanya ukiwa mwilini. Wana wa Israeli walipopigwa wakati wana sanduku, walivyoenda kuchukua sanduku pale waliingia mwilini. Nyie mmeshapigwa vita ya kwanza. Na mnajua kila tukipigwa vita tunakuwa tumekosea. Wakati Yoshua ametoka kuipiga Yeriko, alienda kupigana na kamji kadogo sana kanaitwa Ai. Kana majina mawili tu, Ai. Haleluya.
Amen.
Akapeleka wanajeshi 300. Yoshua na jeshi lake walipigwa. Yoshua alivyorudi, cha kwanza aligaragara, akagaragara kwenye mavumbi, akafunga mpaka jioni, akamwambia Mungu, wapi kuna tatizo? Na hiyo ndio siri ya wazee wetu wa zamani. Walikuwa wanaanza kwanza kumuuliza Mungu. Kina Daudi anamwambia Mungu, kwa nini hili jambo? Mnakumbuka ile Samuel wa pili, Daudi ilipita miaka 3 kulikuwa kuna njaa mwaka juu ya mwaka juu ya Daudi ya kuomba. Biblia inasema alitafuta uso wa Bwana, alimwambia Mungu, hii njaa inasababishwa na nini? Mungu akasema kuna dhambi alitenda Sauli. Dhambi ya Sauli inani affect mimi kwenye ufalme wangu. Mungu akamwambia ndio. Aliua watu ambao mna agano nao, hamtaki kuwaua. Kwa hiyo Mungu akamwelekeza Daudi, ili hii njaa iishe, nenda ufanye 1 2 3. Niambie, ungekuwa wewe ungeombaje? Ungefunga, ungekemea, na ile njaa inabaki pale pale. Wazee wa zamani walikuwa wanaenda kumuuliza Mungu, Mungu, hili jambo limepata uhalali wapi? Mungu anawaambia. Yoshua alirudi kwa Mungu. Mungu akamwambia, Ai wamewapiga kwa sababu Yeriko tulikubaliana vyote mtakavyowateka ni vya Bwana. Kulikuwa kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Akani. Haleluya. Kizaa mtoto usimpe hilo jina, sema amin. Akani yeye alivyoona mali nzuri nzuri pale nini, akachukua akaenda kuficha. Aliwataabisha Israeli nzima. Yaani kosa la mtu mmoja likasababisha Israeli nzima wakapigwa vita. Mfalme Sulemani kwenye hekima zake anasema kosa la mtu mmoja linaweza likagharimu watu wengi. Kosa la mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwani kinachotugharimu si kosa la Adam alivyokula tunda? Kuna watu inabidi tuwaombee wasifanye makosa, sababu makosa yao hayawagharimu wao tu, na tugharimu mpaka na sisi. Yoshua alipoomba toba, waliposhughulikia ile dhambi wakaiondoa ya yule Akani. Kesho yake wakaenda kupigana na wale Ai. Wale Ai wakasema sijana tumewapiga. Wakasema hata msiji, yani wakatoka tu aise walichapika vibaya mno. Haleluya. Kwa sababu Yoshua ameshatengeneza na Mungu. Yaani ushindi wa Israeli waga iko hivi. Hata kama wanaenda kupigana na watu watatu, kama hawajatengeneza na Mungu, wale watatu watawapiga.
Amen.
Ila kama wametengeneza na Mungu, hata kama Israeli wamepeleka mwanajeshi mmoja, alafu kule mna majeshi sijui watawapiga tu.
Amen.
Kwa sababu vita waga sio ya kwao, vita ni ya nani? Ni ya Mungu.
Ni ya Bwana.
Kwa hiyo huwa kuna msamaha wa kuachiliwa.
Amen.
Na hivi vitu lazima, jamani, leo nimeongea mambo ya muhimu sana. Sema amen. Yaani ni maeneo lazima uwe nayo makini. Kwa nini hichi kitu hakitokei? Kuna dhambi imekaa inakufarakanisha na Mungu.
Yes.
Huenda hujatenda wewe, hiyo haina shida, lakini ulimwengu wa roho unahesabu kwenye ile dhambi na wewe umehesabiwa. Ila ukirudi ukamwambia Bwana, ninajinyenyekesha, ninaomba rehema. Oh my friend. Na hamna kitu shetani anakiogopaga kama hicho. Shetani anaogopa mtu mwenye unyenyekevu.
Shetani anamwogopa mtu ambaye anaomba toba. Watu wa Mungu, sio kwamba hatutaka tenda dhambi, ila lazima uijue dawa.
Yes.
Mungu ashatoa damu ya Yesu. Haleluya. Yes. Biblia inasema inanena mema. Simama kwa miguu yako. Biblia inasema tuna damu ya Yesu ambayo inanena mema. Ukirudi mbele za Mungu na hiyo damu, ukamwambia Baba, ninaomba unioshe. Mungu anakuosha. Mungu anakusafisha.
Amen.
Mungu anakutakasa.
Amen.
Mungu anaondoa hiyo dhambi. Na Biblia inasema kwamba hatazikumbuka dhambi zenu tena.
Amen.
Si ndivyo amesema?
Yes.
Yes. Mungu akikusamea anasahau kabisa. Na baada ya hapo unakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Hebu nataka leo, wangapi mnasema niko tayari niombe toba? Haleluya. Niko tayari ninyenyekee. Mwingine utajisikia wiki nzima hii, nenda uombe. Haleluya. Ili neno aliyelielewa lazima uwe na matokeo.
Amen.
Lakini pia leo tukaombe nchi yetu. Haleluya. Tumwambie Mungu hatuna ombi jipya. Tunanyenyekea, tusamehe Baba. Hem, tuhurumie. Na Mungu anakwenda kushuka kwa namna ya ajabu. Inua mikono yako juu. Kila mtu omba, ombe. Ukijisikia kulia lia, ukijisikia kuomboleza, yani mimina moyo. Haleluya.